Kama vile unavyofanya kazi zako zikaisha, na maisha yako vile vile ukianza yataisha, yana mwisho. Kinachohitajika katika maisha yetu ni kujua hapa huu muda mfupi tuutumie katika kutengeneza yale maisha marefu. Title au ile nembo ya dunia ni fupi, kullu man alaiha fan, kila aliye juu ya mgongo wa ardhi ataondoka. Ndiyo dunia yote. Dunia yote imebebwa na haya maneno matatu, kullu man alaiha fan, kila aliye juu ya ardhi basi hana budi ataondoka. Lakini maisha yetu ya akhira title yake utakuta ni ndefu, khalidina fiha hasunat mustaqarran wa muqama. Allah tabarak wa taala sema watakaa milele ndani ya janna, na ndiyo makao mazuri na sehemu tulivu zaidi ni mtu kukaa ndani ya janna. Allah tujalie ni wenye kuirithi jannat alfirdaus alala. Kwa ajili hii ni lazima tukumbuke kwamba haya maisha tunaoishi mafupi hapa duniani yana kheri nyingi ambazo zaweza kuwa ni sababu ya wewe kufaidika ukayaishi maisha marefu ya akhira katika neema nyingi. Allahu tabarak wa taala kwa rehema yake akatuletea kitabu Qur'ani, akatuletea mwalimu bora mjumbe wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuijenga tamaa yetu ya kupata kheri tutakapoondoka na kutovunjika moyo kwa maisha haya mafupi ya dunia. Vitu hivi viwili, kitabu cha Allah na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yakatupa tamaa nyingi sana. Qur'ani inatuonyesha waweza ukafanya jema moja ukalipa mpaka 700. Ukafanya jema moja tu malipo yake yakaanzia 10 mpaka 700 na ukaongezewa, kama anavyosema katika Qur'ani, mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habatin ambatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'ata habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Allah tabarak wa taala sema mfano wale wanaotoa kwa ajili ya Allah, kamathali habba, ni mfano wa mtu ambaye atapanda mbegu moja pengine ya mahindi, lakini mbegu ile ikitoa itue masuke 7, kila suke moja lina tembe 100, haba 100, 7 mara 100 ni 700. Mtu amepanda mbegu moja na amezalisha masuke 7, na kila suke moja lina tembe 7. Ina maana faida amepata baada ya mbegu moja amepata 700. Hivi ndivyo inavyokuwa kwa yule ambaye ataifanya kheri kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Sasa umri wetu kweli mfupi, lakini Qur'ani imetulekeza tunaweza katika umri huo mfupi tukafaidika pakubwa kesho akhira. Dini hii utukufu wake ya kuonyesha unaweza kutoa au kufanya kheri nusu ya tende. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ittaqun nara walau bishiqqi tamra, ukafanya sadaka ya nusu ya tende, ya tende moja, haba moja ya tende, tena ukaigawa nusu, ile ikakutenga mbali na moto wa Jahannam, ikawa ni sababu wewe uepushwe kando na moto wa Jahannam kwa amali ndogo kiasi hicho. Lakini pia Qur'ani ikatuonyesha hata yale maji yetu ya udhu, unapotawadhi kwa ajili ya kuswali, basi kiasi yanavyomwagika katika kila kiungo ndivyo inavyosafisha, inavyomwaga na kutoa madhambi yako uliyoyafanya katika siku. Subhanallah, kila kiungo kinapopata maji, yale maji yale yanayoshuka kwenye viungo vile, mkono, uso, miguu, ndivyo yanavyotoka na dhambi zako zilizokuwa katika mwili.
Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, araaitum law anna fi babi ahadikum nara au law anna inda babi ahadikum nara yaghtasilu fihi khamsa marratin fil yawm hal yakunu lahu min daran. Mwaonaje lao mtu mbele ya nyumba yake kuna mto, katika mto ule anaoga mara 5 kwa siku, atabakiwa na uchafu wowote? Qalu la, wakamwambia haiwezekani, mtu huyo atakuwa safi sana kuoga mara 5 kwa siku, tena kwenye maji mengi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, dhalika mithlu salawati alkhams, huo ndio mfano wa swala 5. Moja katika faida ya swala tunazoziswali ni kama unaoga kwa siku mara 5, unakuwa msafi wa mwili, na swala zinakufanya uwe msafi wa moyo, inakuepusha na hatari ya dhambi. Kwa hivyo utakuta Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mchango wako wa pili katika kukufanya wewe uwe na tamaa mzuri ya baada ya maisha haya mafupi ya duniani, akulekeza mambo madogo ukiyafanya yanavyokusaidia. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mwanadamu aweza kumkasirisha au akamuudhi Allah tabarak wa taala, akazungumza neno likamkasirisha Allah, akafanya kitendo kikamuudhi Allah, lakini mwanadamu yule yule akatoa sadaka katika siku yake, sadaka ndogo tu, asema inna sadaqata la tutfi'u ghadaba rabbi kama yutfi'u alma'u an-nara. Ile sadaka ikawa ni sababu ya kuzima hasira za Allah kama vile maji yanavyozima moto. Sasa angalia Allah tabarak wa taala, muumba wako, Allahu akbar, aliye mkubwa, ukamkasirisha, lakini kwa jambo dogo ukalifanya, tena kumfanyia kiumbe mwenzako, yeye akaondosha hasira yake kwako. Ni kuonyesha kwamba dini hii yatupa tamaa kubwa ya maisha mazuri ya kudumu. Kama nilivyosema, haya maisha ya mwanadamu kiasi yanavyokwenda ndivyo yanakuwa. Mwanadamu ana sehemu nne za kuishi. Kwanza, kuna maisha ya kwanza ya miezi 9 ndani ya tumbo, umri wake anaishi miezi 9. Lakini maisha ya pili ni juu ya ardhi, umri wake waweza kwenda 60, 70, fika 100, haiongezeki. Hakuna kwa wakati wetu huu ataweza kuishi miaka 300, 400. Kwa hivyo umri wa juu ya ardhi ni mkubwa kuliko ule umri wa ndani ya tumbo. Lakini kuna sehemu ya tatu, stage ya tatu ya mwanadamu kuishi ni hayat barzakhia, yale maisha ya ndani ya kaburi. Hujui utaishi miaka mingapi. Tuangalie masahaba mpaka leo wana miaka 1444 na hatujui kiama kitakuja lini. Kwa hivyo ni umri ambao usiojulikana, lakini kuna siku itafika mwisho watatolewa kwenye makaburi. Yauma yakhrujuna min al-ajdathi suraa, kuna siku watatoka mbio ndani ya makaburi. Kwa hivyo utakuta umri wa ndani ya ardhi umekuwa mrefu kuliko umri wa juu ya ardhi, na umri wa juu ya ardhi umekuwa mrefu kuliko umri wa ndani ya tumbo la mama. Alafu kuna maisha abadia. Maisha abadia, maisha ya kudumu ni yale baada ya siku ya Kiyama ukishafufuliwa, la mauta fiha, hakuna kufa tena. Ni maisha imma khalidan fil janna au khalidan fil nar. Hatari ni kwamba maisha haya ni ya kudumu. Sasa kama umeyatengeneza uwe milele katika janna au uwe milele, Allah atulinde na moto wa jahannam, mtu abaki katika moto wa jahannam. Haya ndivyo maisha yalivyo. Utakuta maisha ya akhira ndiyo maisha ya kubakia. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akuonyesha kwamba pamoja kuwa umri huu ni mfupi, lakini kuna vitu vidogo vaweza kukutengenezea umri wako mrefu. Mfano mwingine wa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata maneno tumekwambia kuna maneno unaweza kuyazungumza machache, kama anavyosema kuna maneno mawili tu mepesi kuyasema.
Mazito katika mizani yako, tena yanamfurahisha sana na kumpendeza Mola wako. Maneno haya ni katika neema kubwa ya mwanadamu aliyopewa, ni neema ya kuzungumza. Allah tabarak wa taala katika Qur'ani ameeleza neema tatu kubwa. Katika Surat Ar-Rahman asema Allah tabarak wa taala, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, Ar-Rahman 'allama al-Qur'an, khalaqa al-insan, 'allamahu al-bayan. Allah tabarak wa taala asema kuonyesha kwamba Allah ni mwingi wa rehma, ana rehema nyingi, anamhurumia sana mwanadamu, amempa neema tatu. Neema ya kwanza kubwa ni ile neema ya kufundishwa Qur'an. Hakuna neema kubwa kama mtu kuijua Qur'an, kuisoma Qur'an. Jitahidi kama labda hujabahatika kuweza kuisoma Qur'an, jilazimishe, jifunze Qur'an, kwa sababu hakuna neema zaidi ya Qur'an. Qur'an ukiisoma harufu moja ina thawabu 10. Sasa hisabu tu wewe mwenyewe, hebu kaa siku moja uhisabu ile Suratul Fatiha ina thawabu ngapi itakuwa. Kila herufu ni thawabu 10. Ina maana kila siku ukasoma peji moja tu, safha wahida min almushaf, peji moja tu unabeba malaki ya thawabu. Jutia na kuwa na ghera na wivu kama hujajua kusoma Qur'an, kama vile unavyojutia kama kuna kitu ambacho ni fashion kimepatikana ulimwenguni leo. Mtu ambaye anakuwa hana simu ajisikia vipi? Mtu hana simu ya mkononi anaonaje? Yuko nyuma sana, si ndio? Yuko nyuma, anajilaumu, kwa nini mimi? Na ataona pengine mumewe hampendi. Ona wana wenzangu wote wana simu, aweza kuwa nayo lakini akasema simu gani? Watu wana simu eh? Mimi nabeba hiki mulika mwizi eh? Kuna simu zaitwa mulika mwizi eh? Asikia haya hata kuzungumza nayo mbele ya watu, na lengo la simu mawasiliano, lakini anaona yeye bado yuko nyuma. Kwa nini awe na simu hiyo? Umewahi kusikia uchungu, kwa nini sijui kusoma Qur'an? Kwa nini? Kwa nini sijui kusoma Qur'an? Simu utapata umbea mwingi, lakini Qur'ani itakupa thawabu nyingi, au si kweli? Simu, kuna watu maskini wameharibikiwa maisha yao na simu, au sio? Simu zimeharibu maisha ya wengi, mume na mke waliokuwa wanaishi vizuri, simu ikasababisha talaka. Kwa hivyo haina kheri hivyo mpaka uwe mnyonge kuwa huna simu, lakini yatakikana uwe mnyonge kama hujajua kusoma Qur'an. Fanya kila sababu. Ni mke umeolewa, lazimisha hata mumeo, mwambie niko tayari nipunguze hili na hili, niekee mwalimu wa kunisomesha Qur'an, kwa sababu mwenye kuisoma Qur'an vizuri basi huyo hana matatizo. Taha ma anzalna ilayka alqur'ana litashqa, Allah sema hatujakuteremshia Qur'ani upate dhiki. Ina maana kitu kikubwa kinasaidia watu kuwaondoshea dhiki katika maisha yao ni nini? Qur'an. Kwa hivyo kuna dharura katika maisha yako kuelewa kwamba haya maisha ni mafupi, nitayafanya vipi yawe marefu? Maisha haya yatakuwa marefu ukiitengeneza akhira yako, na kuitengeneza akhira yako ni vitu kama hivi tulivyosema, maji ya udhu unaotawadhi kila kipindi, una swala tano unachukua udhu, una swala ya dhuha katika siku kabla ya mchana, yani baada ya saa 2 kuendelea, una rakaa 2 za dhuha, una swala sunna ya kablia na baadia, Una sunna ya witri kabla ya kulala, au unaamka mwisho wa usiku unaswali witri, hata kama ni raka moja. Hii kiasi unapochukua udhu, ndio dhambi zako zinasafishika katika mwili. Na hakuna kitu kinachoumiza wanadamu kama dhambi. Allah alipomuondoshea mtume dhambi kwamba haandikiwi dhambi, alimpa sifa ya kumwambia umesalimika mgongo wako, alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak, tumekuondoshea dhambi kwa sababu dhambi zitavunja mgongo wako. Maisha ya mwanadamu mengi yanaingia kwenye matatizo kwa sababu ya dhambi. Unapokuwa na dhambi, baraka inapotea katika maisha yako, katika nyumba yako, kwenye watoto wako. Wewe ndio una dhambi, inafukuza baraka hata kwa watoto wako, kwa sababu dhambi ile itakufanya maombi yako hata ukiwaombea wanao hayana uzito, hayakubaliki. Mtu ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam asema amesafiri kwa taabu sana, safari ya haji ile ya zamani, sio ya leo ya raha, umekaa kwenye ndege masaa fulani hapo, wala ndani ya ndege wafanyaje? Hapana, safari ya dhiki ya zamani, watu wakisafiri na ngamia, wengine miguu. Akateseka kwenye safari yake mpaka alipofika haram pale Maka, alipoingia kwenye ile kuiona Alkaba, hata sura kumtambua ni shida, namna mavumbi, nywele zake zimeharibika, sura zake, amechoka, taaban mara. Alafu akainua mikono yake, ya Rab, kumuomba Allah tabarak wa taala matatizo yake. Mtume asema, lakini huyu alopata tabu zote, safari ndefu kama hii, safari ya shida kama hii, na amefika Alkaba anamuomba Allah, ana tatizo moja, wa mat'amuhu haram, chakula alichokuwa kila ni cha haramu, wa mashrabuhu haram, kinywaji chake kimetokana na haramu, maji anayotumia, pesa anayonunulia maji ina haramu ndani, maana ni ya dhambi. Wa malbasuhu haram, mavazi yake anayovaa, pesa anayonunulia nguo ni kwa njia ya haramu, ina maana zina dhambi. Wa ghudhiya bil haram, hata ile nyama yake ya mwili amenenepa kwa haramu. Anna yustajabu lahu, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema huyu hawezi kuitikiwa dua zake. Subhanallah. Safari yote hii, shida yote hii, gharama zote, na hatopokelewa madamu ana dhambi. Sasa hizi dhambi, moja katika sababu za kuzisafisha ni swala zako, kwa sababu la salata biduni udhu, huwezi kusali bila ya udhu, na kila ukichukua udhu ukitawadha, basi ndio yale maji yanavyomwagika kutoka kwenye mwili wako, ndio na dhambi zako zinavyofutika. Hii ni fursa ya kuitengeneza nyumba yako ya dunia na akhira, na huu ndio ubora wa Uislamu. Umekuletea tamaa hii, umekufanya uwe na matarajio kama haya, ili usikate tamaa. Miaka ni kidogo na sina ninachofanya, mimi si milionia, siwezi kutoa sadaka, siwezi kujenga. Kumbe kuna vitu vingi ukivifanya ndani wapata kheri. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kuna maneno mawili tu waweza ukayafanya na yakasababisha nyumba yako ya akhira ikawa mzuri, kwa sababu mizani yako itakuwa na uzito wa hasanati na mema siku ya Kiyama. Kwa sababu siku ya Kiyama watakaofaulu ni wale watakaokuwa mizani ya upande wa mema, hasanati zake ni mzito kuliko sayiati. Allah tabaraka wa taala asema, fa amma man thaqulat mawazinu fahuwa fi aishati radhiya, yule ambaye mizani yake ya kheri itakuwa mzito, basi huyo ndiye atakuwa katika maisha yaliyoridhiwa na Allah. Sasa katika mambo yenye kujaza mizani iwe mzito Ni adhkar. Adhkar, kule kumtaja Allah. Kuna dhikri zile Allah alotufundisha, tasbih, tahlil, takbir, tahmid. Hizi zasaidia sana kujaza mizani yako. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, alhamdulillah tamlaul mizan. Unaposema alhamdulillah, hili neno moja alhamdulillah linajaza mizani yako siku ya Kiyama. Subhanallah walhamdulillah tamla'u ma baina as-samai wal ard. Ukasema subhanallah alhamdulillah mara moja, thawabu zake zinajaa mbingu na ardhi. Ukisema mara 10, ukisema mara 100. Huku ndio kuijenga akhira. Akhira haijengwi na chochote. Ukasema kama dunia, ukitaka mambo mazuri mpaka uwe na hela, mpaka uwe na wasita, mpaka uwe na cheo, ndio utaweza kuishi maisha mazuri. La, akhira ni ya Allah na wewe ni kiumbe cha Allah. Allah hata kwa unyonge wako amekuwekea nafasi ya kuipata janna ya juu zaidi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asema maneno mawili, kalimatan khafifatani fil lisan, mepesi kuyasema katika ulimi, lakini thaqilatani fil mizan, lakini ni mazito sana katika mizani yako ya hasanati siku ya Kiyama. Yataweka uzito, ile thaqulat itapatikana kwa maneno haya mawili. Habibatani ila rahman, maneno haya mawili Allah anayapenda sana. Ukisema unamfurahisha Allah. Subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Maneno rahisi, subhanallah wa bihamdi subhanallahil azim. Nani itamshinda kusema kwa siku hata mara 100? Kama ukiyasema mara moja tu yanakuwa na uzito katika mizani. Ukisema mara 100 wala hakuna uzito katika hili. Kuna mtu amehifadhi nyimbo ya msanii mwanzo mpaka mwisho, si ndio? Yuaimba kuanzia akianza kukusanya vyombo vyake mpaka akimaliza kuzipanga kwenye jiko lake, yeye yuaimba tu. Huyo angekuwa amsabihi Allah tabaraka wa taala, angekuwa wapi? Angekuwa amefika wapi? Wasikiliza nyimbo masaa matatu, Allah amekupa masikio yake, wewe wamtumikia shetani kwa masikio yake. Kwa nini? Na Allah amekuwekea vitu ambavyo vitakutengezea maisha ya milele. Hii dunia sio chochote. Mara moja tu ushabadilika, lakini ukafanya mambo yanayompendeza Allah. Siku moja ulikuja wafd delegation ya maskini mafukara, grupu ya maskini walikusanyana wote. Faatau nabiya sallallahu alaihi wasallam, wakamjia Mtume Muhammad alaihi salatu wassalam. Maskini wa Kiislamu wote wakakusanyika, tuna ujumbe wetu, twende kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakaenda na risala yao kwa Mtume, kama vile mnavyokuwa na tatizo mkakusanyana mkaenda kwa mkuu wa mkoa, si ndio? Mkapeleka ombi lenu. Walikuja kwa Mtume na ombi. Ombi gani? Qalu ya Rasulullah, dhahaba ahlu duthuri bil ujuri. Mtume wa Allah, tumekuja kwako na ombi letu. Ombi gani? Hawa matajiri wenye mali wanakufa, wanaondoka hapa ulimwenguni na malipo mengi sana, thawabu nyingi. Kwa nini? Yusalluna kama nusalli wayasumuna kama nasum wayatasaddaquna bifuduli amwalihim. Hawa wanasali kama sisi, wanafunga kama tunavyofunga, hapo hawatuzidi kwa ibada hiyo, lakini wao ni matajiri. Wayatasaddaquna bifuduli amwalihim, wana mali mengi, wanatoa sadaka, sisi hatuna, watatuzidi. Angalia ghera ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Ghera yao na wivu wao ilikuwa ni mwenzake amshinde kwa nini? Kwa thawabu. Sisi ghera zetu ni mwenzako akuzidi kwa dunia. Unakatika maini unapomwona mwenzako ana kitu katika dunia ambacho wewe huna. Lakini wale walikuwa si hivyo. Wao walikuwa wanaumia anapomwona mwenzake anafanya kheri ambayo yeye hana uwezo wa kuifanya. Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, rahmatan lil alamin, ni kiumbe mwenye huruma kwa viumbe wote, akawapa maneno ya kuwapa moyo wasijione wameshindwa na wenzao. Akawaambia, awalaysa ja'ala lakumullahu ma tatasaddaquna bi, kwani nyinyi Allah hajawajalia vitu ambavyo mnaweza mkatoa sadaka? Ya Rasulullah, mafukara sisi, kula yatusumbua, tutatoa vipi sadaka? Hatuna. Rasulullah akamwambia, la, fa inna kulla tasbihatin sadaqa. Kila ukisema subhanallah, maskini akisema subhanallah aandikiwa ametoa. Allahu akbar. Angalia dini hii inavyotupenda. Huna shilingi moja, lakini ukisema subhanallah unaandikiwa kama umetoa sadaka. Wewe hata ukashtuka na jambo washindwa kusema subhanallah, du, si ndio? Du, Ungesema subhanallah tayari umeandikiwa sadaka. Ukapata jambo limekufurahisha ungesema alhamdulillah, utajaza mizani yako. Lakini utasema nini? Wow, shakuwa paka. Wow. Subhanallah walhamdulillah, wajaza thawabu mbingu na ardhi. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, fa inna kulla tasbihatin sadaqa, ukisema subhanallah unaandikiwa wewe maskini umetoa sadaka. Ukisema alhamdulillah, wa kulla tahmidatin sadaqa, ukisema alhamdulillah unaandikiwa sadaqa. Wa kulla tahlilatin sadaqa, ukisema la ilaha illa Allah unaandikia sadaka. Siku hizi wazungu ni wengi wasema oh my lord, eh? Si ndio? Maanake ndio ameonekana mstaarabu dunia hii, ameshangaa na kitu eh? Baada ya la ilaha illa Allah ameandikiwa sadaka. Oh my lord, eh? Wa kulla takbiratin sadaka, ukisema Allahu akbar unaandikiwa nini? Sadaka. Kwa hivyo hata nyinyi maskini mafukara, Mtume awaambia nyinyi pia mna uwezo wa kutoa sadaka. Madamu huna mali, zile adhkari unazoleta zaandikwa kama sadaka. Wakarudi hawa mabwana, roho zao zimetulia. Sasa hawatushindi tena, tutaleta adhkari kwa wingi. Baada ya swala wanaleta subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, subhanallah. Wakuta na matajiri na wao subhanallah, alhamdulillah. Ah, hawa jamaa na wao waleta. Wakarudi tena kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wao pia waleta, wametuzidi adhkari zile tunazotafuta sadaka, na wao wazileta vile vile. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, dhalika fadlullahi yu'tihi man yasha, hiyo ni fadhila ya Allah. Mtu kuwa na mali kisha akawa yuamkumbuka Allah si mchezo, kwa sababu mara nyingi wenye mali wanamsahau nani? Allah. Kwa hivyo mnapomwona mtu na mali yake atoa sadaka, amtaja Allah, hiyo ni fadhila ya Allah, na Allah humpatia fadhila yake anayetaka. Tuko pamoja? Ninachokusudia, fursa tuko nazo, maisha mafupi, lakini tuna mambo mengi twaweza kuyafanya tukatengeneza maisha yetu ya kudumu yakawa ni maisha bora. La kusikitisha, tumechoka. Waislamu wa leo tumechoka sana, kiasi fursa hizi zinatupita. Mtu hana time ya kusoma Qur'ani, mtu hana time ya kumtaja Allah tabaraka wa taala, mtu hana time ya kufanya wema wowote.
Kwa sababu amechoka na nini? Amechokeshwa na dunia. Maisha yake aiangalia dunia, na kila akiitazama dunia aona mimi sijafika. Na wallahi duniani hafiki mtu, hakuna atakayefika katika dunia hii. Dunia ni kama maji ya chumvi. Ukinywa maji ya chumvi wazidi nini? Kiu. Ukitumia chumvi kwa wingi utazidisha kiu, na dunia ni chumvi. Hakuna wakati utaelekea dunia ujione kwamba wewe umefika. Utakimbia maisha, utakuwa kama yule kafiri Allah alomsifu, kamathalil kalbi in tahmilhu yalhath wa in tatrukhu yalhath. Utakuwa kama mbwa. Mbwa utamkuta peke yake ahema, akibebeshwa mzigo na asibebeshwe, saa zote mbwa yuwafanya nini? Yuwahema. Ndiyo wewe utakapoikimbilia dunia hii. Dunia kama hutoweka akili ukasema alhamdulillah, ukalitumia neno hili katika maisha yako kwa hali yako yoyote, basi dunia hii itakufanya huna raha, kwa sababu ulivyo wewe kuna mwenzako yuko juu yako, na ulivyo wewe kuna mwenzako yuko chini yako. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, mukitaka kuwa wenye kushukuru, kukinai na kuridhika, muangalie ila man asfala mink, angalia yule aliye chini yako. Dunia ndiyo imetukosesha hizi neema ambazo ni ndogo, zaweza kufanywa na kila mtu, lakini kwa kuitazama, kuikimbilia dunia na kuitazama dunia, twajikuta hatuna kitu. Kuna mfalme mmoja alikuwa na wafanyikazi wake. Huyu mfalme alikuwa na tabia ya kuangalia zile hali za wale wafanyikazi, lakini kuna mfanyikazi wake wa chini zaidi anayefanya kazi duni, anayepata malipo kidogo zaidi. Akampata huyu ana raha kuliko watu wote, kuliko yeye mfalme. Yaani yule kazi yake ilivyo duni ya dhiki na tabu, na malipo yake yalivyo machache, lakini mfalme akawa anamtamani kwa sababu kila akimwona yule bwana ana raha kweli kweli. Akashindwa kuvumilia mfalme, akamwambia waziri wake mmoja, mbona huyu jamaa ana raha hata kuniliko mimi ambaye nimemiliki nchi nzima na mali yake na watu wake, lakini sina raha kuliko huyu, na huyu ndiye mtu wa chini hapa kabisa. Yule waziri akamwambia kimafumbo, akamwambia, kwa sababu tofauti yenu ni hisabu ya 99. Hisabu ya 99, mwambie wewe umebeba hisabu ya 99. Sasa hii hisabu ya 99 ukiiweka akilini, wewe huna raha. Mfalme hakuelewa. Ndio asemaje? Akamwambia, naomba uingize kwenye hii kapu hapa au kikapu fulani, weka dirham 99. Mfalme akaagiza zikaletwa zikawekwa kwenye ile kapu. Akaambia, hapa juu andika 100. Akaandika 100 dirham, na ndani ameweka ngapi? 99. Akamwambia, sasa nenda kuzipeleka kwa huyu mfanyikazi wako mwenye furaha huyu, kesho utanipa habari yake. Akaenda nazo jioni kabla yule hajafika kazini, akaziweka kwenye mlango. Kataimu huyu bwana yuko karibu kuja, akaziweka kwenye mlango wa nyumba yake. Yule bwana akija akuta kijikapu pale kimeandikwa 100 dirham, dirhamu 100. Kakiokota, kaziangalia, kweli zipo. Akasema, malaika gani alioniletea sadaka hii, neema hii? Akaingia nyumbani na raha tofauti na siku zote. Mkeo akamuuliza, mume wangu kuna nini, mbona leo? Asema, njoni, njoni watoto. Akawaonyesha zile dirhamu zake, akamwambia, nimepata, nimewekewa mlangoni hizi. Wote wameshtuka furaha. Asema, hebu zihisabuni, wasikie raha vile wakizihesabu. Zilipohesabiwa ni 99. Wakamwambia, mume wangu hazijafika 100 hizi. Kwani ngapi? 99. Asema, la haula, imepotea wapi? Haya, tukaitafute.
Ilitafutwa usiku mzima hawakulala. Pesa ni 99, ikatafutwa ya 100 haipo. Wakatafuta wakasafisha mpaka barabarani hawaioni. Yule bwana yuko kitandani usingizi au hii moja ilipotea wapi? Itakuwaje imeandikwa 100 iwe? Akija kwa mfalme asubuhi amechoka, uso umekunjika, hana raha. Mfalme akamwita, njoo, una tatizo gani? Sina tatizo. Hapana, wewe siku zote huwi hivyo, wewe umechoka hivyo, una furaha, tabasamu lako limepotea. Asema habari kubwa mfalme, nimeletewa dirhamu 100 bwana, moja ipotea, sijalala usiku mzima. Amekosa raha kwa ajili ataka kutimiza. Sasa maisha yetu yametuchokesha, tumeshindwa kuvuna malipo ya akhira kwa sababu ya hisabu ya 90. Au si kweli? Wote hapa kila mmoja mbio zake aona nikipata hiki ndio mambo yatakuwa, nikipata hiki. Kwa hivyo tumekosa nafasi ya kutengeneza maisha yetu ya kudumu ya akhira kwa sababu ya 99. Mwenye 100 aona nikitoa sadaka moja zitabakia ngapi? 99. Ambaye hajafikisha sema nikipata moja nitatimiza ngapi? Watu wote wanakwenda mbio kama punda kwa sababu ya hisabu ya 99. Nafikiri hii ndio zawadi yangu ya leo. Toka na hisabu ya 99.